Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na Mwarabu hapa. Mwarabu, uko vizuri?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Kabisa kabisa.
Tunaona Kibu Denis ameagwa rasmi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio mpira ulivyo, ndio biashara. Yaani kwenye mchezo wa mpira hakuna mchezaji atakayekaa milele kwenye klabu.
Ndio.
Labda iwe klabu ni ya kwako, ukimaliza kucheza uwe kocha uwe mkurugenzi.
Ndio.
Lakini kwenye maisha ya mpira atakuja Kibu, atakuja na mwingine, ataondoka huyu, atakuja huyu. Ndio mpira ulivyo.
Hakuwa na msimu mzuri safari hii.
Na kama ingekuwa hawaondoki wachezaji hadi leo tungekuwepo na kina Zamoni Mogela, King Kibadeni Mputa, hadi leo ingekuwepo wanatwanga tu.
Ndio. Mwarabu, tuzungumzie sasa klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kwa hivi sasa mnalitaka kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kule kimataifa, Baba Jeni, bye bye, asante kwa kushiriki. Migogoro nje ya uwanja, kuna mivutano ambayo mpaka hivi sasa bado inaendelea. Kwa namna hii unavyoiona timu yako, mafanikio yatapatikana kweli msimu huu?
Mafanikio yanaweza kupatikana au yasipatikane. Sisi yote hayo tushazoea kwa sababu tushapita kwenye nyakati zote. Nyakati za mafanikio, tushapita nyakati za kuhaso na bado tunaendelea kuhaso.
Ndio.
Kwa hiyo tukikosa tunaendelea kuhaso. Si wageni sisi wa mafanikio. Na bado tunakimbizia mafanikio, hatujayapata bado mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo tunaishi kwenye ndoto zetu. Lakini haya mambo ya nje ya uwanja haya kidogo yanawavuruga vuruga watu ndani, yanakuwa yanawakosesha watu utulivu.
Wewe na kukosesha utulivu?
Of course ananikosesha utulivu kwa sababu mimi na mwingine na mwingine ndo Simba Sports yenyewe. Maanake Simba ni taasisi.
Ndio.
Kwa hiyo sio swala la mtu mmoja. Linapotokea shida kwenye klabu haimuhusu mtu mmoja. Inakuwa inapelekea hadi timu kutokufanya vizuri, na kutofanya vizuri kwa timu ndo kuumia kwetu sisi. Kila tunapopita unakanyaga gongo wazi, lakini Mungu sio Asumani. Sasa hivi kama tunafanana hivi,
Mnafanana na Young Africans.
wao wameoga mjini hawaendi. Sasa ndo kufanana kwenyewe.
Lakini Young Africans bado ana mchezo mmoja nyumbani.
Mchezo upi? Wawe na mitatu, acha mmoja tu. Sasa hivi hadi upige hesabu huyu afungwe, Mungu ako peke yako, wewe ushinde yeye afungwe.
Kwa Mungu linawezekana kila jambo.
Kwa hiyo Mungu yuko kwake tu, yule wale hawana Mungu.
Kila anamuomba Mungu anafanikiwa.
Yule anamuomba shetani afanikiwe.
Inategemea.
Kwa hiyo dua za hawa wandengereko na dua za Waarabu.
Mdengeleko anaweza akasikilizwa.
Wewe bwana yule alishayakanyaga siku nyingi. Wewe kundi kuna Waarabu watatu. Peke yako ndo mdengereko alafu upenye. Wale nywele zinapepea namna hii, wewe peke yako ingekuwa maajabu kabisa. Lakini kwa vile Mungu anajua kubalance shobo, yani ile nyinyi mmecheka kipindi hichi na wacheke mwisho, na anayecheka mwisho anacheka sana. Yanga haendi kokote, kokote haendi.
Humuoni Young Africans katika hatua ya robo finali.
Shehe, unapozungumzia mpira wa kimataifa ukaitoa Simba kafeli, hakuna klabu yoyote itakayofanikiwa. Kama Simba anafeli kwenye kimataifa, hakuna mbugila mbugila yoyote anayefuata nyuma atatoboa.
Kwa maana kimataifa Simba
Kwa maana ukiona kombe la Afrika limekuja hapa nchi hii, basi alilileta Simba, afu wengine ndo watafuata. Kama Simba ana struggle, wengine watasoma sana. Bado Simba si ndio shule? Morrison aliwaambia chuo kikuu. Hasa hiyo shahada na kila kitu vyetu natokea wapi na kati chuo kikuu hujapita? Yaani kombe lisipite Simba Sports uje kulichukua wewe. Kasema nani maneno hayo bwana? Wao kama sisi tu wametangulia stendi na uli hawana. Sisi tulishajijua kabisa sisi hatuendi safari. Kwa hiyo mwisho wa siku naye karudi tunaungana.
msimu huu mmeteleza wapi Mwarabu? Mlikuwa mnatamba na kutembea kifua mbele na kusema kwamba hakuna msimu mliofanya sajili bora zaidi ya msimu huu, lakini hivi sasa mnajidai kweli kweli na dirisha dogo.
Msimu huu
Mlisema dirisha kubwa, wachezaji walikuwa hawajitumi ipasavyo.
swali zuri sana sana. Dirisha hili tulipofeli, yani anguko la Simba Sports msimu huu ni Fadlu Davids. Kuondoka kwa Fadlu Davids ndio anguko la Simba, kwa sababu 99% ya Simba hii ameisajili Fadlu. Alafu hatujacheza hata mechi moja ya Champions League makundi, tayari kocha kalanyoya. Kwa lazima ituvuruge. Mwana kocha dakika za mwisho anakuja kusimamia Morocco, anaondoka Morocco anakuja Pantev, na kocha yeye kakaa na timu msimu mzima nyuma. Timu imefika finali, akaja pre-season ikaenda nayo, alafu unakuja kutuacha hivi katikati. Pale ndo anguko la Simba. Sasa watu wanaangalia walipoangukia, waangalia walipojikwaa. Lakini anguko la Simba ni kuondoka kwa Fadlu. Aje Pantev atie mifumo yake ikubali. Aje akwambia mchezaji huyu simtaki na mtaka huyu. Tayari msimu uko katikati. Hajatoboa Pantev kaja huyu.
Amekuja Steve Barker, mpaka hivi sasa Simba imecheza mechi kadhaa, namna ambavyo kikosi chako kinavyocheza unaionaje? Mwalimu aendelee kupewa muda, Simba atarejea katika ubora wake ama ni mapema kuanza kumjaji?
Kocha ni kocha mzuri. Na sio kocha kupewa muda, kocha kupewa mahitaji yake anayoyahitaji. Mchezaji na kocha wapewi muda, wanapewa zile facilities wanazozitaka. Huyu kocha tungeanza naye msimu sasa hivi tungekuwa tunakaa tunauliza tunapangua na nani robo finali. Sijui umeelewa vizuri. Alafu bahati mbaya au nzuri kaja kwenye dirisha dogo, kaleta watu wanaowataka yeye kama alichofanya Fadlu. Timu ile pale imeamka sasa hivi inacheza. Ushaelewa vizuri? Timu ile pale inacheza. Sasa ili isivurugike Simba Sports, sisi tukubali msimu tumefeli. Wachezaji wabaki kama walivyo. Sio inafika dirisha kubwa tena wanaachwa 8 wanaongezwa tena 12. Hawa hawa waliopo anaongezwa namba 2, namba 6 na striker. Yaani wachezaji wa kuongeza dirisha kubwa hawafiki hata watano.
Ndio.
Katika hawa waliokuwepo unaongeza hata watano hawafiki. Aliyekufa Mungu amrehemu, Simba Sports mwakani hajaiona. Lakini sasa utafika dirisha kubwa unakuja kukuta wachezaji 6 wameachwa, walioingia dirisha dogo wanaletwa 12. Hadi wakija kuzoeana ligi ishafika katikati, Yanga kashatangaza ubingwa.
Wakina Libasse Agwe.
Na huo wote inasababishwa kutokana na ndani ya klabu hakuna sauti moja. Yaani hakuna yule kauli, ujue ndani ya nyumba hakuna.
Nguvu moja ndani ya Simba hamna.
Ndani ya nyumba mama anaweza kaongea, mtoto kalale kalale, lakini akiongea baba kalale, kauli moja tu.
Ameenda kulala.
Watu wanakoroma siku nyingi, washalala.
Kile alichokizungumza ama alichokiandika jana siku ya jana bosi wa Simba Mohamed Dewji Mo baada ya press kufanyika, wewe unakizungumziaje? Maana katika maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii kila mmoja ameondoka na tafsiri yake.
Mimi naenda na Mo bwana. Njaa impendezi mtu. Yaani mtu unakaa huko Mbwinde na ule yenyewe kuja mjini unakuja kumpa eti Mo masaa 72 aachie timu. Wewe una akili timamu kweli? Mtu ana miaka, ana timu ndani ya miaka 9, kabla hapo ana timu toka kijana hadi anapata mvi ndani ya Simba Sports. Hatukatai kwamba yeye so kila kitu. Akiondoka yeye watakuja wengine, lakini baniani mbaya kiatu chake dawa. Au wenyewe Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ndio.
Mondo kaitambulisha Simba kimataifa. Mondo alioitoa Simba nafasi 87 hadi leo tuko nafasi ya 5. Hii Simba toka imeanzishwa ina wanachama wake, toka huko imeanzishwa. Hatujazaliwa tunaikuta na tutaiacha. Toka imeanzishwa ina wanachama. Hao wanachama waliipeleka wapi Simba Sports hadi tuambie leo unakuja kuleta kadi za wanachama? Hizo klabu tajiri duniani, Barcelona, Real Madrid, klabu za wanachama. Leo Barcelona anahangaika kiuchumi. Anamwambia Messi apunguze mshahara ili aendelee kucheza. Hawana uwezo wa kumlipa Messi. Hawana uwezo wa kusajili wachezaji. Ni klabu ya wanachama. Hasa klabu ya tajiri kama PSG, Man City, ushawahi kusikia shida hizo? Wanaambiwa tu punguza matumizi. Yaani hizi pesa unazozitoa hizi hazitokani na sosi za klabu yako ya mpira. Unatoa hela kwenye mafuta, unatoa hela kwenye biashara. Watakiwa utumie hela hizi za, yaani anatumia hela hadi kiasi kwamba wanambana usitumie sana. Wewe unaambia eti mwanachama asubirie mwaka mzima change 12,000. Hiyo hiyo 12,000 yako impeleke Kibu Denis pre-season, hiyo hiyo 12,000 yako imlipe Elie Mpanzu mshahara, hiyo hiyo 12,000. Sisi tukubali Mungu alishaweka matabaka. Kuna masikini, kuna tajiri. Kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna ardhi, kuna mbingu. Mungu alishaumba vitu viwili viwili. Sasa wewe kama afu eti mtu anatoka kabisa mbele ya media, mishipa shingo imemtoka, mimi maskini jeuri. Wewe kuna maskini jeuri mbele ya njaa, njaa ina maskini jeuri. Hajapigwa na njaa unaona anakuambia mimi maskini jeuri. Hakuna maskini jeuri. Ni kujitutumua tu.
Hakuna watu.
Juzi hawa wanaomtukana Mo, juzi si tulikuwa tunamtukana Mangungu. So hao waliokuwa wakimtukana Mangungu. So hao waliompiga Mangungu kibao taifa. Si ndio hawa au sio hawa?
Ndio.
Sasa kama kuna shida ujue msamaha she, msamaha kila siku watu wanaomba.
Lakini waliomba msamaha.
Na kuuliza hawa wanaomtukana Mo leo si ndio waliokuwa wanamtukana Mangungu? Kwa Mangungu sasa hivi msafi. Mo anatoka kwenye press anazungumza, bwana mimi nadai Simba Sports bilioni 87. Nimelipa mishahara, nimefanya hichi, umemwona wapi Mangungu katoka kwenye media akasema bwana mimi sidai bilioni 87 hizo za kwako, umewahi kuona wapi? Na ukikaa kimya manake nini?
Nimekubali.
Kama tumtaki tumpeni hela zake asepe. Sio kwamba yani Simba itakosa mtu akuja kutia mawe. Akiondoka leo mchana kweupe, akiondoka Mo akitangaza mimi naondoka, kesho kutwa watu wanatia hela. Lakini Baniani mbaki atuchake, mpeni chake aondoke kama mumtaki. Unajua kuna watu wanapigisha shoti tu. Wanataka waone mnahangaika.
Unaamini katikati kuna mtu anawafarakanisha?
Umeshaelewa? Kabisa kabisa, yupo. Yupo. Hivi vitu mbona vipo wazi tu?
Kuna kidudu mtu.
Yupo, mbona vitu viko wazi? Yaani hivyo vitu vipo tu. Sasa na hiyo ukitaka kumjua mume mwenzio mwache mkeo. Ndio iko kinachosubiriwa. Mo asusi atangaze bwana mimi basi. Na sio kwamba Mo anaitegemea sana Simba. Kabla Simba Mo ana biashara ngapi? Wewe mtu anakaa na marais karibia 10 20 wa Afrika, anawashauri mambo ya uchumi, atakuwa na shida na Simba Sports yenu. Hata sisi na Mo nani anamhitaji mwenzie kwa sasa?
Mnahitajiana.
Sisi na Mo nani wewe sisi Mo hahitaji Simba bwana. Mo kashajipata siku nyingi. Yaani Mo akisema bwana mimi Simba, mara ngapi kashasema Simba basi kateteleka kwenye biashara? Si ndo anapanda tu daraja bwana, leo kawatajiri wangapi, kesho kawatajiri wangapi? Ananufaika, sio kwamba anapata hasara. Yaani kusema kwamba anapata hasara mimi sikubaliani na kauli hiyo. Lakini sisi, yani inafikia stage wewe unampenda sana mtu kuliko yeye anavyokupenda. Sasa ikifikia stage wewe mwenyewe umemchoka, mpe mahitaji yake, yani bwana tuachane mimi na wewe. Tunaachana. Nyumba wakati nakuoa mimi una nyumba hata moja, sasa hivi una nyumba 4. Tunagawana mbili zako mbili zangu.
Ushindi wa hakika leo.
Oh, hii swala la kuuliza kama kifo kwa mwanadamu.
Tusubirie dakika 90.
Sio tusubirie dakika 90. Ushindi Simba Sports leo ni kama kifo kwa mwanadamu au matumizi ya maji kwa mwanadamu. Wakipigwa chini ya goli 2 nitafute ngupe 20,000.
Sultani tunaisevu.
Sio tunaisave, tutakuwa wote KMC. Yaani kiisha tu kama unaweza njoo kae na mimi karibu. Wale tukiwapiga chini ya goli 2 njoo uchukue 20,000, kila goli 10,000.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Asante sana. La kuja.